Nikurudishe nyuma kidogo kwenye Nsyuka kwa sababu ni moja ya movie ama filamu ambayo ilitikisa kweli kweli, ilifanya watoto hawakuwa wanalala kwa kipindi kile, nikiwepo mimi. Ile ilikuwaje? Yaani wewe mwenyewe ukikaa sasa hivi unasema Nsyuka labda imenibadilishia moja mbili tatu, ama kitu gani ambacho kilikutokea mara baada ya filamu ile Nsyuka?
I say Nsyuka kwanza ilikuwa ni movie ya kutisha, na kwa kipindi kile ulikuwa hivi nani utandawazi haujawa mkubwa. Bora sasa hivi watu wanaona mamovie mengi ya kutisha, lakini kwa kipindi kile ilikuwa hakuna mambo ya movie ya kutisha. Kwa hiyo ilikuwa Nsyuka, mtoto yoyote ukimwambia we kalale, ataenda kulala, we fanya hivi, atafanya kwa ajili ya kuogopa. Ukimtajia Nsyuka anaogopa. Hata mimi mwenyewe pia nilicheza, naweza kusema pia nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa japo kwamba nilicheza, lakini na mimi mwenyewe ile movie nikikwambia ni kukaa ile chini kuiangalia ile yote. Yaani si nilikuwa na mimi pia nilikuwa muoga. Kwa sababu kwanza mimi ni muoga, yani ni muoga kweli. Japokuwa hizi movie za kutisha ndo zilikuwa zinapangiwa, lakini kwa uoga ni uoga. Hata ile Sawaka nilicheza Sawaka ile ya Chatu. I say ule Chatu akija pale location, ai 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 ai, ilikuwa ni shida, shida sana. Mimi yani niko hivyo, ni muoga kiukweli. Kwa hiyo kwa Nsyuka anaweza kusema kwamba kwa sababu ni movie ambayo ndio imenitambulisha na ndio movie ambayo iliniingiza mjini. Naweza kusema kwamba najivunia kuwa msanii mmoja wapo ambaye ameleta mabadiliko ya industry ndani ya Tanzania kutoka kwenye zile tamthilia za kwenye kuangalia kwenye television na kuingia kwenye upande wa movie. Kwa sababu hata wakati tunaanza ile kulikuwa na wenzetu kipindi kile wanatucheka, wanatuambia movie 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 itakuwa bongo.